Naamini mwalimu Fadlu Davids kwanza target yake itakuwa vyema sana kwenye kucheza dakika zote 90 kwa sababu wana uwezo huo, endurance yao ni ya kutosha. Umeshasawazishiwa mpaka dakika ya 85, upo 2-2, na wao wanakushambulia, wanakukosa, lakini unakuja kupata goli la tatu kwenye dakika ya 87. Nakumbuka ile mechi nilikuwa natazama na mzee wangu Renatus Kamuntu sehemu, akawa ananiambia hao wanakufa. Nikamwambia sioni hicho kitu kwa sababu nawaona ni wapambanaji wa mpaka dakika ya mwisho, na ndicho kinachofanyika. Ni timu fulani ambayo as a team ama kama kundi sio timu kali hivyo, lakini unapozungumzia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ama talanta ya mchezaji mmoja mmoja, ndio vitu ambavyo vimekuwa vikiamua mechi mara nyingi. Ndio maana unaweza ukaona ukiamua kuwafikia golini kwao kwa nguvu unaweza ukafika, lakini wao pia wakiamua kuja kwako wanakuja, na hawana adabu hata ya kusubiri sijui wakupakie basi ama wafanyeje. Hawana muda huo, wao mtapishana mwanzo mwisho, kwa sababu wanaamini kwenye talanta za wachezaji wao, na naamini kwamba Simba kama ataenda na mpango kazi mzuri anaenda qualify robo final.